Mwenye hadhi zake, kijana mwenye miemko na taasisi yetu, na ni kijana ambaye anaichangia taasisi yetu kwa asilimia nyingi sana. Tunaye hapa Mheshimiwa Mapunda, karibu.
Kitaya mpo? Kitaya mpo? Mkoa wa Mtwara mpo? Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyependa haki aelimishwa na nani? Ndugu zangu wana Kitaya na mkoa wa Mtwara, kwa kweli nimewapenda bure. Akina mama Makonde wote mwa nawapendeni sana. Ndugu zangu wana Kitaya, ndugu zangu wana Kitaya, mimi kwa jina naitwa Romanus Mapunda. Leo nimekuja sehemu hii, naomba niwakumbushe jambo moja. Jambo ninalotaka kuwakumbusha, CCM msiwapigie kura kamwe, kwa sababu kwanza ni chama cha matapeli wa kisiasa na pia ni chama ambacho hakitaweza kutuletea maendeleo wana Kitaya wala jimbo hili la Nanyamba. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu gani? Mnaweza mkaona nyinyi wenyewe kwa hivi sasa. Sasa hivi kila tunavyoangalia vyombo vya habari jioni na tunavyofuatilia mitandao ya kijamii, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na wagombea wote wapo karibu sana na wananchi. Kweli si kweli? Sasa tunatakiwa tujiulize, miaka yote walikuwa wapi? Mbunge wapo ni wa chama gani? Wa CCM eh? Kaleta maendeleo hapo? Unajua kwa nini hajaleta maendeleo? Kama tunavyohubiri kila siku, sisi tunapohubiri mchague viongozi wanaotokana na chama cha wananchi CUF, tuna maana kubwa sana. Maana yetu sisi tuna katiba ya chama, viongozi wetu wote wanaotokana na chama cha wananchi CUF huwa wanasimamiwa na chama, sawa sawa. Ina maana mkimchagua mbunge anayetokana na chama cha wananchi CUF, mkimchagua diwani anayetokana na chama cha wananchi CUF, kama hataleta maendeleo katika kata yake, kama hataleta maendeleo na kutatua kero katika jimbo lake, huwa chama tunamwajibisha. Chama cha Mapinduzi hawana utaratibu huo. Katika ziara zetu tulikotokea huku mkoa huu wote wa Mtwara, tumepata malalamiko mengi upande wa Chama cha Mapinduzi. Mnasikia wanalalamika, wanasemaje? Wanasema CUF wameanza kufanya kampeni. Hivi naomba niwaulizeni ndugu zangu jambo moja, tunaomba niwaulizeni. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi kila wanapofanya mikutano utawasikia wanasema CCM mitano tena. Kweli si kweli? Hiyo kampeni sio kampeni? Mwenyekiti wao wa CCM ambao ni mama yao anamuita Samia sijui nani nani, amefikia hatua anachukua hela za serikali ananunua magoli ya Yanga. Kweli si kweli? Hiyo kampeni sio kampeni? Alafu ametoka hapo anaendelea mbele zaidi, ameamua baada ya kuona chama chake na wagombea wake hawauziki katika nchi hii, ameamua kununua baiskeli na kuwagawia wajumbe wa CCM nchi nzima. Hivi nyinyi wananchi wa Nanyamba, nyinyi hadhi yenu inafanana na baiskeli? Yaani msahau mateso ya miaka mitano kuanzia 2020 mpaka 2025, yaani wawasafishe kwa baiskeli. Sawa sawa. Nyinyi hivi CCM wanatuchukuliaje sisi? Hebu tuulizane kwanza, CCM wanatuchukuliaje? Sasa ndugu zangu, safari hii dada yangu amezungumza huyu hapa, kama mbwai na iwe mbwai, twende tukachague madiwani wanayotokana na chama chetu cha CUF, Tukachague mbunge atakayetokana na chama chetu cha CUF, lakini pia tukamchague rais anayetokana na chama chetu cha CUF. Chama cha Wananchi CUF ndio kitakachoenda kutukomboa katika maisha yetu. Tunaelewana vizuri? Tuko pamoja? Tupige makofi kwa CUF. Ndugu zangu, mimi leo sio mwongeaji sana, lakini DJ tulia kidogo. Ndugu zangu, tulikuwa na kikao kidogo hapa ndani hapa, lakini tumekubaliana mwaka huu jimbo hili tunahakikisha tutaondoka nalo CUF. Tumeelewana vizuri? Hivi kwa nyomi hii jamani,